Nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu muda umeyoyoma sana, lakini nakumbuka Bishop Regional Overseer alisema ana hand over upande huu. Sasa nafikiri alituambia huku sasa ni nyinyi mwenze mtawale, lakini Bishop, I want to give you an assurance that hata sisi we are mindful of the time, na kama mimi ambapo nimekuwa kwa muda mrefu pale kwa kiti ya speaker, wajua mtu angepitisha muda ni kuzima tu, lakini naona ulisema tuendelee vile vile tuko. We've read a very, very, very encouraging story about your mom, your dad, Mheshimiwa. And looking at his age, he was born just a few years after my late dad. But I've looked, ile mambo, ile kazi amefanya. I think we cannot now ask na Wanjiku anatoa hizi nguvu wapi. Iko pale. Tunaona kweli it is reflected in you. In fact, looking at your entire family, one sees a family that has really been held together, and as we are told, through prayer, led by your dad. Indeed, we agree. He must have been a serious and a true prayer warrior. My brother Riggy G, on several occasions, huwa anatuambia at the darkest hour, eh? And I want to relate this one. Wakati unaona giza imekuwa nyingi sana, ndio karibu nini? Ndio karibu kucha. And I'm saying this because the good preacher talked about dark places. If I was to pick it from what you said, huko kwa giza ni kwa shetani. Na tumeambiwa mambo vile pahali tuko kama nchi. Ni lazima wakati unatuhubiria na sisi tujiangalie. Ulituambia tutengeneze mambo yetu ya kesho. Unajua kama nchi tumekuwa pia tukijitayarisha. Na mmekuwa mkiona tumekuwa tukijitayarisha kwa hiyo mambo ya kesho. Kesho tukimwomba Mungu na kesho kama binadamu hapa ardhini duniani. Tumeambiwa kwamba tuko karibu sana sana sana. Ndege imewakishwa tayari Wanjiku. Tuko karibu safarini kwenda Singapore. The first time I landed in Singapore was, I think, around October 1996. Na ile kitu ilishangaza sana pale ile uwanja Changi Airport. Kwa sababu wengine unajua Kenya, Wakenya vile tunapenda ati tunaambiwa siku hizo tulikuwa tunaambiwa ndege ikienda kutua chukua chewing gum ukule ndio masikio usiumwe sana. Kitu ya kwanza kufika pale, hiyo chewing gum uko nayo ukitema chini iko fine ama jela. Sasa nikajiuliza, Bwana Seki, sasa zile njia tunapitia huku, hata wacha mambo ya kutupa chewing gum. Ati hiyo ndio ati huku sasa tuko karibu kwenda Singapore. Na pale tunaanza kwenda tu Singapore tarehe 12 tu mwezi huu uliopita tuliambiwa ni nyinyi mjue muende mkule Christmas. Hii barabara kutoka JKIA kuja mpaka, na mwenyewe matamshi yake rais mwenyewe anasema mpaka ABC mtakuja kujionea.
Nilipitia hapo jana nikakuta ni vile ilikuwa Novemba. Wanjiku tulipotoka kule Mbeere, na labda watu hapa hawajajue, wengine wajui, mimi ndio natoka kule Mbeere, na wacha niwaambie kwamba wale watu wa Mbeere hawakuangusha mlima, hawakuangusha mlima, na mashahidi wako hapa wengi. Ndugu yangu Riggy G amekamp pale zaidi ya wiki mzima, mlikuwa mnamuona akitembelea boma, eh? Not just ile public rallies. Huyu Wanjiku huyu ndugu yangu ulimwacha kule.